Hebu tuangazie masuala ya mafuriko humu nchini ambapo hali hiyo inaendelea kuwaathiri watu wengi zaidi, huku familia nyingi zikilazimika kukesha nje kwenye baridi baada ya kuamrishwa kuondoka katika maeneo hatari. Maeneo tofauti ya Tana River, Garissa, Kisumu na Budalangi yamekumbwa na mafuriko ya viwango vya juu huku kukiwa na hofu kuwa mto Tana utavunja kingo zake hivi karibuni. Ben Kirui anaangazia taswira ya mafuriko humu nchini.
Kwa siku ya tatu sasa, wakazi katika maeneo tofauti ya kaunti ya Tana River wamekuwa mbioni kuelekea maeneo salama. Hii ni baada ya idara ya hali ya hewa kutabiri hali tete katika maeneo yaliyo karibu na mto Tana. Inahofiwa mto huo utavunja kingo zake wakati wowote kuanzia sasa, kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa. Hata hivyo, familia nyingi zikishindwa zitaenda wapi?
Tumeambia wahame imani, lakini sasa sisi hatuna pesa ya kuhama. Wale wana uwezo wanahama, wale hawana uwezo hakuna vile ya kuhama.
Wakina mama, watoto wanateseka kama mnavyoona saa hii, hali yao ndio hiyo, na hawana higher ground ambapo kwamba saa hii wamefikia, ingawa kuna IDP camp hapa madogo, lakini hawana vile ya kusafiri ya kufika kwa hiyo IDP camp.
Wakazi wa kijiji cha Maroro ambao walilazimika kuhama siku tatu zilizopita wamekuwa wakikesha kwa baridi katika barabara hii ya Garissa kuelekea Nairobi wakisubiri msaada.
Makuwa bado tuko na shida, bado tuko juu ya barabara, watoto wanateseka, kina mama wanateseka, bado hakuna mfano yoyote anatokea, watu bado wanahangaika namna hiyo.
Ni mafuriko ambayo wenyeji wanasema hayajashuhudiwa tangu mwaka wa 2018 na huenda hali hii ikawa mbaya zaidi kwani mvua inatarajiwa kuendelea kunyesha.
Tupei hata kitu yoyote, ana hatutaki sisi.
Kando na vijiji kadhaa kusombwa katika kaunti ya Tana River, balaa ya mafuriko vilevile imeshuhudiwa barabarani huku usafiri ukitatizwa katika barabara kadhaa kaunti hiyo ikiwemo hii ya Garissa kuelekea Hola, eneo la Bura.
Bwana Rais, tunashangaa na sisi watu wa Tana River umetusahau kabisa, na umesema ati wananchi wakalie mahali ya juu floods zisiwapate. Juu hakuna kitu, wakikaa karibu na maji kwenye kupata riziki, floods ndio hizo kila siku zinatuchukua. Barabara ya Tana River iangalie venye unaiona. Tunahitaji barabara yenye iko modern. Hii si barabara, ni dhuluma Bwana Rais.
Vijiji ambavyo vimeathirika pakubwa kaunti ya Garissa ni pamoja na Winsa, Bula Sheikh, Bula Komor na Bula Punda, huku maeneo ya Mororo, Hatata, Bakuyu na Ziwani katika kaunti ya Tana River yakiwa katika hali mbaya. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.